Mumesikia saa hii tena ameanza ile kesi yake. Ameanza saa hii kusema ati bila manual register ati hakutakuwa na uchaguzi. Unaona hiyo kiburi yako naye? Kwani yeye ni nani? Sisi kutakuwa na uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8. Kitendawili apende asipende. Ama namna gani? Si namna hiyo? Na awache kutuletea vitisho. Na awache kutuletea masharti. Kenya si yake peke yake. Kenya ni ya Wakenya wote. Ama mnasemaje? Si namna hiyo? Na mimi nataka niwaambie nyinyi Wakenya wote, msitishwe na hii mtu ya kitendawili. Huyu nitapambana na yeye na nitamkomesha. Hakuna mahali atapita na hiyo ukora yake na hii mambo ya vitisho vitisho. Kama ameogopa uchaguzi, aondoke, watafute candidate mwingine. Ama mnasemaje? Watafute candidate mwingine walete. Lakini mimi nawahakikishia huyu, hiyo vitisho anasema, oh, sijui ati kama hakuna manual register ati hakutakuwa na uchaguzi. Mimi namwambia kuwe na manual register, kusiwe na manual register, tarehe 9 mwezi wa 8 tunapiga kura kama Wakenya na tutachaguana na Wakenya wataamua nani rais wao na nani viongozi wao wale wengine. Si namna hiyo? Tunaelewana? Na hakuna fujo atalete. Na nimemwambia safari hii hawezi kung'oa reli na hawezi kujiapisha na hawezi kupigana mawe. Akijaribu kutuletea kisirani, tutamweka kwa wheelbarrow express mpaka Bondo. Ama mnasemaje? Si huyu mtu tutamweka kwa wheelbarrow akituletea nyokonyoko? Ama mnasemaje watu wa Kaikor? Koriai. Wheelbarrow ndio hii. Tutampandisha kwa wheelbarrow na kumsukuma mpaka Bondo. Aende apumzike, awache kusumbua sisi. Ama mnasemaje watu wa Kaikor? Tumekubaliana? Tutatembea pamoja. Sasa mimi nauliza nyinyi, kura yenu tarehe 9 mwezi wa 8 ni ya nani? Kura yenu ni ya nani? Ni ya Kitendawili ama Hustler? Ni ya Kitendawili ama Hustler? Hebu nione kura ya William Ruto hapo. Hakutakuwa na matatizo Kenya hii, tutakuwa na uchaguzi wa amani na hakuna mtu atatisha Wakenya wengine, hakuna mtu atatuletea masharti, hakuna mtu atatuletea matatizo. Kila Mkenya atapiga kura vile anavyopenda. Nyinyi watu wa Loki mko tayari kupiga kura hiyo namna hiyo? Na mimi namwambia mtu ya kitendawili awachane na vitisho. Saa hizi amesema ati kama hakuna register ya manual ati hakutakuwa na uchaguzi. Yeye kama ameona kura yake haitoshi atoke kwa kinyang'anyiro, walete candidate mwingine ya kumenyana na mimi. Lakini mambo ya vitisho hatuwezi kukubali, mambo ya masharti hatutakubali, mambo ya kusema hakutakuwa na uchaguzi hatutakubali. Yeye anasema hakutakuwa na uchaguzi, anaongea kama nani? Kwani Kenya ni yake? Si Kenya ni yetu sisi wote, ama namna gani? Kwani ni lazima kitendawili awe kwa ballot? Kama ameona hatoshi atoke, uchaguzi itaendelea, ama namna gani? Kwa hivyo uchaguzi iko tarehe 9 mwezi wa 8, kitendawili apende asipende, kama hataki akwende nyumbani, ama namna gani? Awache kutisha IEBC. Mimi nataka nimwambie mzee wa kitendawili, wewe haushindani na Chebukati, wewe haushindani na IEBC, wewe unashindana na Hustler. Wewe angalia mimi, wachana na IEBC, wachana na Chebukati, mimi ndio nitapambana na wewe, ama namna gani? Sijui kama tunaelewana, tuko pamoja? So kitendawili awache mambo ya kelele mingi. Na mimi nimemwambia bwana Kitendawili, hauwezi tena kulete fujo kwa hii Kenya. Reli hauwezi kung'oa tena, wewe huwezi kujiapisha tena, na mawe huwezi kupigana tena. Wewe utapambana na mimi na tutakupeleka nyumbani, na ukituletea kisirani tutakuweka kwa wheelbarrow express mpaka Bondo. I want to assure the people of Kenya that we will have peaceful, democratic elections on 9th of August. We have confidence in institutions of governance. It is our responsibility to support. It is our responsibility to build institutions so that they can help us manage our democracy. Let us not engage ourselves in destroying every institution.
And I want to promise the people of Kenya that we will have peaceful elections on 9th of August, whether the Azimio people want it or not, whether they want to participate or they want to boycott, the elections will go on on the 9th of August. Tunaelewana watu wa Turkana? Tunaelewana? Na mimi nataka niwahakikishie, huyu mtu ya kitendawili mniwachie, mimi nitapambana na yeye. Hawezi kulete fujo, hawezi kulete kisirani, hawezi kung'oa reli safari hii, hawezi kujiapisha safari hii. Tutamumalizia, na akilete kisirani tutamuweka kwa wheelbarrow express mpaka Bondo aende apumzike. Tunaelewana my friend? Wachana kusumbua Chebukati, wacha kusumbua IEBC. Hamushindani na Chebukati, hamushindani na IEBC, munashindana na huyu hustler. You better face me, wachana na IEBC. Nyinyi kujeni tuangaliane macho kwa macho, tutawashinda asubuhi na mapema tarehe 9 mwezi wa 8. Wachana na IEBC. Ama namna gani watu wa Lodwar? Lodwar tumekubaliana. Nimesikia hawa watu wa kuzimia ati wamesema kwanza, wamesema hawana imani na IEBC. Alafu wamesema ati bila register ya manual ati uchaguzi haitafanyika. Mimi nataka niwaambie watu wa kuzimia, please, I want to tell our competitors, let us stop the threats and let us stop the blackmail. IEBC is an independent institution. We want you to respect independent institutions. You destroyed electoral commissions before. You destroyed the Kivuitu Commission. You destroyed the Hassan Commission. Now you want to destroy the Chebukati Commission. You wanted to destroy the judiciary using the BBI. We are telling you, we will not allow you to destroy institutions in Kenya. We are going to build these institutions of governance so that Kenya can proceed, not on the basis of personality cults and personality desires, but are institutions that protect the interest of every citizen of the Republic of Kenya. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie wale tunashindana na wao, wacheni vitisho, wacheni mambo ya masharti. Nyinyi mlikuwa mnataka kuvunja judiciary kutumia BBI. Nyinyi mlivunja ile commission ya Kivuitu, mkavunja ile commission ya Hassan. Saa hizi mnataka kuvunja commission hii ya Chebukati kwa sababu hamutosheki. Nyinyi mnataka ile commission inafanya kazi yenu. Kenya inataka commission independent ambayo itafanya kazi kulingana na katiba, sio kulingana na matakwa ama maslahi ya mtu binafsi. Na mimi nataka niwaambie, hatutakubali nyinyi mtuletee kisirani katika taifa letu la Kenya. Kama munasema hamuna imani na IEBC, kama munasema hamutaki kuungana na uchaguzi ama hamutaki kushiriki uchaguzi bila ya manual register, tafadhali mnaweza kujiondoa. Sisi wengine tutaendelea tarehe 9 mwezi wa 8 kuchaguana. Mimi nauliza nyinyi, si Kitendawili alisusia uchaguzi 2017? Tulifanya uchaguzi, hatukufanya? Tulichagua rais, hatukuchagua? Kenya ilienda mbele, haikuenda mbele? So mzee wa kitendawili, tafadhali, kama unataka kususia uchaguzi huu, uko huru, wewe jiondoe, mtafute mtu mwingine wa kuja kushindana na mimi, na mkikosa, Wakenya hawa watachaguana tarehe 9 mwezi wa 8, na tayari tumeamua serikali itakuwa ni ya mahasla.